Bora wa michuano ya Mapinduzi, na hii ndio tuzo ambayo ametunukiwa leo hii kwa kile ambacho amekionyesha tangia mashindano yameanza. Amecheza fainali bora zaidi akiweza kuwazuia mafuadi wakali zaidi wa wekundu wa Msimbazi Simba, leo hawajafua dafu. Nimkabidhi tuzo yake na tuzungumze. Unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wameondoka na tuzo ya mchezaji bora, golikipa bora wa mashindano?
Nasikia furaha sana sana bro. Namshukuru sana Mungu kwa hiki ambacho nimekipata. Na naomba niongezee zaidi ya hapo.
Umecheza na mafuadi ambao ni mafuadi wazuri wa kikosi cha Simba, lakini umeweza kuwazuia. Kitu gani hasa mwalimu wa magolikipa alikuambia katika mchezo wa fainali wa leo hii?
Mwalimu aliniambia niwe natulia, nisiwe na pressure. Naenda kucheza mechi ambayo naenda kucheza na watu ambao wana experience sana. Na ni watu ambao wanajua nini maana ya kuscore. Kwa hiyo nitulie, yani niwe kawaida sana. Yani sio na haraka, nisio na papara. Yeah.
Dakika za mwisho baada za nyongeza, ilionekana lango lako kuwa na heka heka kweli kweli, Simba wakitaka kusawazisha na ukiona kuwafokea kweli mabeki wako. Nini hasa ambacho ulikuwa unawaambia pale katika dakika za mwisho kabisa za lala salama?
Sisi tulikuwa tayari kuna kitu tunacho. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunalinda. Ili tulinde, basi tusiwe tunakaribisha sana watu waje. Lazima tu push team. Kama uliona Simba nusu ya timu ilihamia kwetu. Nusu ya timu nzima ilihamia kwetu. Juu tukaweka mtu mmoja, lakini ikawa ina cost kwa sababu Simba wanakuja. Dakika zile tunashukuru Mungu tukapata matokeo.
Mchezaji aliingia nambari 25 kacheza dakika chache sana na ndiye ambaye amepeleka dhama kwa kikosi cha Simba. Ukiwa ndani ya mchezo baada ya lile goli, nini hasa mliambizana kuweza kufanya na kulinda goli na kuhakikisha kombe linabaki Zanzibar?
Tuliambiana tutulie. Tutulie tucheze. Yeah, tutulie tucheze.
Nimeona sasa umefanya vizuri kuanzia michuano imeanza, michuano ya 18, lakini Mlandege mmechukua mara mbili mfululizo. Vipi ofa mezani ambazo zimeingia sasa baada ya uhodari mkubwa umeonyesha, mikono hiyo umeshachukua?
Kono la nyani hili.
Mkono la nyani umechukua.
Secret. Ikitokea utaona.
Simba, Yanga, Azam, Singida.
Secret. Secret. Yeah. Ikitokea utaona, usi mwandishi.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatamani kucheza bara.
Yeah. Ni miongoni mwa wachezaji.